Promota Frank Warren amefichua kwamba timu ya Tyson Fury imetuma rasimu ya mkataba kwa bondia Oleksandr Usyk kwa ajili ya pambano lao la uzito wa juu. Usyk ambaye anashikilia mataji matatu kati ya manne ya dunia yanayotambuliwa katika kitengo hicho, yuko tayari kupigana na bingwa huyo wa WBC Tyson Fury katika pambano ambalo litamtawaza mfalme wa kwanza wa uzani wa juu asiyepigwa tangu mwaka 2000. Mabondia hao wawili walifanikiwa kutetea taji lao mwaka jana. Oleksandr Usyk aliibuka kidedea katika mechi yake ya marudiano dhidi ya Anthony Joshua na Tyson Fury aliibuka mshindi katika pambano lake dhidi ya Dillian Whyte na Derek Chisora. Promota wa Tyson Fury Frank Warren, rasimu ya mkataba tayari imeshatumwa kwa Oleksandr Usyk. Tumetuma rasimu ya mkataba, hapo ndipo tulipo kwa sasa, alisema promota huyo alipozungumza na TalkSport. Uwanja bado haujaamuliwa wa pambano hilo kubwa kabisa kati ya Oleksandr Usyk pamoja na Tyson Fury, ingawa Warren anaeleza na kusisitiza kwamba kwa faida kubwa zaidi pambano hilo huenda likafanyika Saudi Arabia, akiamini kwamba swala hilo litafanikiwa. Alipoulizwa ni wapi pambano hilo lingefanyika, promota huyo alisema kwamba popote pale pesa nyingi inapotokea. Tunajua linaweza likafanyika Uingereza au nje ya Uingereza, na ikiwa tutaenda mahali pengine basi inategemea kiasi cha fedha kitachowekwa. Najua watu wengi wanalalamika kuhusiana na hilo na ninakubali inapaswa kufanyika katika uwanja wa Wembley. Ningependa kuliona huko, lakini Muhammad Ali na George Foreman walikwenda kupigana huko Zaire, kisha mkawa na Thriller huko Manila, lakini mkaenda kupigana sana Jamaica. Mabondi hawa walienda pale pesa zilipo na mabondi hawa watafanya hivyo hivyo, alisikika promota huyo akisema kwamba mkwanja tu ndio utakaoamua pambano hilo lifanyike wapi. Sasa ndio hivyo, rasimu ya mkataba umetumwa kwa bondia Oleksandr Usyk na pambano hilo ambalo linatarajiwa kwa mwaka wa 2023 linaaminika litaingiza watu wengi kushuhudia watapopigana. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description. Zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.